Wale marafiki zetu waliotutembelea walikuja na reggae na walikuja na priorities zingine, wakasema ati tuongezee kwanza rais mamlaka. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, si tulikuwa na rais watatu anaita Mwai Kibaki? Si yeye ndiye alitusaidia tukapata katiba hii ya 2010? Sasa zile powers Kibaki alisema hana haja nayo ya kucontrol bunge na kucontrol judiciary, hawa watu wa reggae wakakuja kutuambia hapana, turudishe hizo powers zile Kibaki alikataa. Tukawaambia hapana, we don't want a president who is a god. We want a president who works for people and a servant of the people. We do not want a king. We want a president who works for the people of Kenya. And therefore, there is absolutely no reason why anybody anataka kutusukumia ati turudi rais ule wa zamani alikuwa anaabudiwa. Hapana, tunaabudu Mungu peke yake. Binadamu hawa wengine watufanyie kazi. Sasa mamlaka ile kwa saa hii kwa rais inatosha. Hakuna haja ya kuongezea rais mamlaka ingine. Hiyo iko hapo inatosha. Wacha ingine ibaki kwa judiciary, ndio tukipata wazimu judiciary watusaidie. Wacha ingine ibaki kwa bunge, ndio wawezi wakiweko waende watafute wafanyiwe oversight. Katika Kenya hii ni Kenya iko na demokrasia na uhuru. Kila mtu afanye mkutano mahali inamtosha. Ile kitu mimi nataka tu niulize sisi wote ni kwamba tukifanya mkutano na wale wenye mali ili serikali ichunge mali yao, hiyo ni kitu mzuri. Lakini pia tukifanya mkutano na wale wako chini ili serikali wasaidie kutengeneza mali, pia tukubali hiyo ni kitu mzuri. Tusiseme ni class war, hapana. Kila mtu ako na interest. Wale wenye mali wako na interest ya kuprotect mali yao. Wale wako chini wako na interest pia ya kupangiwa vile watafanya biashara, vile watapata kazi, ndio pia wakuwe na mali. That is their interest. And there is no conflict and there is no fight. So tuendelee na kujadiliana kama Wakenya.